Mbangula, mambo vipi kaka?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Niambie kwanza, mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Watu wa Morogoro wamepata tabasamu kulingana na vile ambavyo waandaaji wa tamasha walikuwa wameandaa. Yeah.
Ulikuwa timu Diki leo eh?
Nilikuwa team Dickson Job.
Bwana, nimekaa pale bwana, kuna mtu akanivuta akaniambia huyu Mbangula huyu amenikumbusha maumivu.
Yeah.
Yule alikuwa shabiki wa Simba yule.
Hamna. Yeah, nafikiri alikuwa sahihi. Simba walipoteza mechi Jamhuri, kwa alikuwa na kumbukumbu nzuri tu. Yeah, of course.
Lakini wewe umejisikiaje baada ya kusikia hiyo taarifa kama mchezaji?
Ni taarifa kama taarifa zingine, lakini kikubwa yalopita yashapita na tulitoka na ushindi na pointi hapa Morogoro, ndo kitu kizuri cha kukumbuka.
Ndio.
Yeah.
Jina lako Mbangula linatajwa tajwa sana kwenye midomo ya watu kuelekea msimu ujao. Kwanza tuambie nini kinaendelea?
Hapana, yani wewe unayasikia na mimi ndo nayasikia hivyo hivyo kutoka kwako.
Acha utani bwana Mbangula.
Kwa hamna kipya, mimi nipo sana kwa Wajelajela, yeah, hivyo.
Lakini wameshaletewa labda mazungumzo pembeni na maofa.
Siwezi nikasema sana kwa sababu sina uhakika na siko sure na hicho, kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa taasisi, so taasisi ingekuwa imepokea ofa nafikiri mimi pia ningekuwa nimetaarifiwa. Yeah.
Uko kwa Wajelajela mpaka miaka mingapi?
Mimi ni mwajiriwa wa taasisi, so siwezi nikasema niko mpaka miaka mingapi, kwa sababu kwenye kazi yetu kuna muda wa kufanya kazi mpaka kufikia ukomo. So ikifika ukomo nafikiri ndo nitaondoka kwenye taasisi.
Mfano ikatokea sasa timu bwana inamhitaji Mbangula, uko tayari?
Ni kuzungumza tu na taasisi, hamna kinachoshindikana kwenye swala la kusajili kutoka kwenye timu yetu kwenda kwenye timu zingine.
Management.
Ni swala la management ya timu husika kukaa na taasisi ambayo inanimiliki, kwa tunaweza tukawa tunaafikiana. Yeah.
Wanasema ile staili yako ya kishingo ile inawakera sana.
Haiwakeli, inawakera labda wamefungwa, lakini simuona washikaji wameenjoy, wakina Lianga, wakina Mzize.
Ndio hiyo hiyo inawakera, lakini upande wa pili inawakera.
Ukifungwa inakukera, ukifungwa inakukera, lakini ni style tu ya ushangiliaji ambao ni nzuri.
Na bado ipo sana kwako, tutegemee kuiona.
Ipo sana, ipo sana.
Sawa, lakini wewe umejiandaje kama mchezaji msimu ujao?
Kila siku tunakutana na msimu mgumu, kulingana na timu zinafanya usajili, wachezaji wanaongezeka quality kulingana na ligi inavyoenda. So kitu kizuri ni kwamba tutakuwa tunakutana na watu ambao wapo kwenye quality ya juu. So sisi wenyewe pia tunahitaji kupush tukiwa tunaanza maandalizi ya ligi kuelekea msimu ujao, tunahitaji kupush ili tuendelee kubaki kwenye consistency ile ile, nafikiri ya kuwa bora.
Ushindani namna ulivyo, kama mchezaji umejipanga kubaki katika ile top 5 ya msimamo wa ligi?
Ni mapema sana kuizungumzia hilo kwa sababu kwenye ligi kuna ups and down. Mnaweza mkaanza juu mkajikuta mpo chini, mnaweza mkaanza chini mkajikuta mpo juu. So obvious tunatamani tu maintain kwa sababu ni kitu kizuri, ila yote ambayo yatatokea ni mipango ya Mungu, kwa sababu kikubwa ni afya njema.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Mbangula.
Nashukuru.